Mfano, kwa sababu sasa hivi hakuna Biblia ile original ya zamani, hii tulionayo ni translation. Ukiipata unapata ikiwa in English au utapata ikiwa in Swahili, lakini ile original ya Nabii Isa tunaamini alikuwa ni Muislamu na dini yake ilikuwa kama hii ya Muhammad, hivi hivi tu. Tofauti, yeye aliishi zama ya nyuma, Muhammad alikuja baadaye. Na nitakutolea ushahidi sasa Qur'ani. Nisomee sura ya 3, sura ya 5 aya 68.
Aya 5:68 inasema Suratu Maida, ufafanuzi wake 68, ufafanuzi wa 68.
Enda kwa ufafanuzi.
Aya, nimepata.
5:68.
Anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote
Unasoma gani?
5:68 3.
3:68.
Aya, Suratul Imran 3:68.
3:68.
Naam, 3:68 inasema hivi ufafanuzi wake, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Inasemaje? Sikiliza, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Mpatie nimfahamishe kitu hapo. Tunaambiwa dini aliyokuja nayo Ibrahimu inawafikiana sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Maana ya kuwafikiana ni nini? Nikisema mimi na huyu tumewafikiana, maana yake ni nini?
Mnaelewana?
Tunakubaliana, sawa?
Yes.
Kwa hivyo dini aliyokuja nayo Ibrahimu iko sawa sawa na ile aliyokuja nayo nani? Muhammad, sawa? Ambaye aliyokuja nayo Nabii Muhammad dini yake ni gani? Uislamu, sawa? Mpaendelee.
Wacha nikuulize swali kidogo.
Ndio nataka nikuthibitishie Yesu pia ni Muislamu, eh? Aendelee sasa, usikize hiyo maneno.
Ehe, inaendelea kusema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo dini ya Nabii Musa na ya Yesu
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi.
hivi, mpatie. Unasikia maneno? Tunaambiwa dini ya Yesu, ya Musa na ya Ibrahimu ilikuwa hii hii tu.
Swali ni Yesu ni mtume, Isa pia ni mtume.
Yes. Wote ni mtu mmoja, Yesu na Isa.
Wote ni sorry. Na yeah, kwa nini Yesu anaitwa Jesus Christ?
Muhammad ni mtume. Aha.
Yesu Kristo.
Mbona anaitwa Yesu Kristo?
Sijui.
Sijakuelewa vizuri. Unasemaje?
Unasema Yesu alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu? Aha.
Na Islam na Christians ni two different religions.
Kweli?
Na Yesu anaitwa Jesus Christ.
Yes.
Sina, alikuwa Mkristo.
Sasa Christ ni lugha ya Kiyunani, si lugha ya Yesu. Yesu hajawahi itwa Christ, alikuwa anaitwa Masihi, Mesaya. Umeelewa vizuri sana, eh?
Yes.
Kwa hivyo anafaa kuitwa Yesu Masihi. Kwa Kiarabu tunamuita Isa Masihi. Umeelewa vizuri sana, eh? Hii Masihi ndio imetafsiriwa kwa Kiswahili wakaita Christ, sio ile original language. Nataka nikuonyeshe hiyo sasa, ukurasa wa 282 Biblia, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 aya yake ya 10.
Haya, hili neno 82
Nimweleze neno Masihi Kristo maana yake nini?
anishaipata.
Ehe.
Neno hili Masihi tafsiri yake,
Neno hili Masihi,
neno hili Masihi
neno hili Masihi ni kwa Kiebrania.
kwa Kiebrania maana yake
Tunatafsiriwa neno Masihi kwa Kiebrania ni Kiebrania, maana yake nini?
ni mtiwa mafuta,
Masihi maana yake ni mti wa mafuta.
maana yake anointed one, au mwenye kuwekwa wakfu
Ehe. Ehe. Au mwenye kuwekwa wakfu.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ili awe huyu Masihi ni ili awe mfalme
au kuhani
au awe kuhani au nabii.
au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kigiriki mpe. Unasikia maneno, eh? Tunaambiwa jina lake ni Masihi na ameitwa Masihi kwa ajili ya kuwa nabii. Hii neno Masihi kwa Kigiriki inaitwa Kristo, sawa? Na Yesu hakuwa Mgiriki. Kwa hivyo Giriki wakitaka kukuita wewe nabii uliyepakwa mafuta watakuita Kristo. Kwa hivyo neno Kristo ni another name of Jesus, yani ni jina yake ya pili, title yake ya pili. Jina yake anaitwa Jesus, title yake anaitwa Masihi.
Ushahidi kitabu cha Mathayo 1:17. Neno Masihi nishakuelezea, ameitwa Masihi kwa ajili ya kuwa nabii. Hiyo ni title yake, sifa yake. Kwa Kigiriki ndo wanamuita Kristo. Kwa lugha yake ya mama ya Kiebrania anaitwa Masihi, na Qur'ani imechukua hiyo hiyo original name ikamuita Isa Masihi, haikumuita Isa Kristo, kwa sababu Kristo ni wale walitafsiri Greek, Wagiriki waliotafsiri Biblia ndo walimuita Kristo. Sikiliza hiyo maneno sasa.
Haya, 16 mwalimu.
16 soma.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Alimzaa Yesu anayeitwa, title yake anaitwaje? Kristo. Kristo ni title ya Yesu.